Siku nyingine tena ni weekend, tukiwa tuko na Dosa hapa mtaani kwake na tunaongea vile ambavyo vinaendelea katika soka letu kiujumla. Kubwa zaidi ni sakata la Yanga Afrika dhidi ya bodi ya ligi na TFF, lakini pia kesho kutakuwa na mchezo wa kirafiki Singida dhidi ya Young Africans. Kubwa ni uzinduzi wa uwanja. Maoni yake pia tutayapata kwa Dosa, maana Singida ni timu tunaweza kusema ya nne hivi kuweza kumiliki uwanja wao wenyewe. Tuanzie Dosa kwenye sakata, mambo vipi kwanza?
Mambo poa.
Shwari kabisa.
Alhamdulillah ala kulli hali. Jumapili tulivu leo. Ramadhani 22 eh?
22, kwa hiyo zimebaki siku 8 au turuhusiwi kuhesabu?
Kuhesabu ni muhimu sana. Na kuhesabu ni sunna.
Okay.
Kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani umegawanyika katika makumi matatu. Kuna kumi la rahma, alafu kuna kumi la maghfira, alafu kuna kumi lenye kuwekwa mbali na moto.
Sawa sawa.
Na kwenye haya makumi, ngoja niwape elimu kidogo watu wako.
Ehe.
Na kwenye haya makumi, kila kumi lina kazi yake na kila kumi lina utukufu wake, na vile vile kila kumi lina daraja yake. Kwa hiyo niwaombe sana watazamaji wako wa Bipo TV, wa JR Mtita, haya mambo wasiache. Haya mambo wasiache. Lakini kubwa zaidi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mungu anasema shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran. Ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe ameufanya kuwa tukufu kwa kuishusha Qur'ani ndani yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niusie watu wako pamoja na kuihusia pia vile vile nafsi yangu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani uko ukingoni, lakini siku moja inaweza ikakuongoa moja kwa moja. Tusome sana Qur'ani kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa Dosa, si bwana tumekuelewa kabisa. Lakini tunavyoona Dosa, tunaona dalili kabisa za kwenda kuoa. Tutakuwa tukija hapa kufanya interview tunakutana na shemeji ameandaa chai.
Tufocus na mambo ya mbele yalokuwepo.
Sawa sawa. Basa Dosa, turudi kwenye sakata. Mara ya mwisho nakumbuka wakati tunapiga story station pale Posta, ulitoa tu kama ushauri kwa bodi ya ligi na ulisema kwamba hii sakata mechi kuchezwa, basi unawapa ushauri, pengine hata mgeni rasmi angekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania angeweza kuhudhuria, basi hii mechi ingepigwa bila utata. Ufikiri kama kuna timu labda ingegoma. Lakini baada ya pale kuzungumza, sakata limeenda mbali zaidi. Watu tulijua litaishia tu hapa kati, alitofika mbali. Kuna kusemekana Yanga Afrika wameenda CAS kwa ajili ya kupata haki yao zaidi, ambavyo vitu vyao wanaovitaka. Kwa wewe unavyoona Yanga Afrika ina haki ya kwenda CAS kwenye hili sakata?
Kwanza niwapongeze. Niwapongeze kwa hatua waliofikia na kwa hatua waliofikiria. Kwa sababu kila mtu ana sehemu yake ya kuamini anaenda kupata haki. Inawezekana kama mimi naamini Bipo TV ndio sehemu halali ya kuzungumza, lakini kuna mwingine anaamini JR Mtita ndio sehemu halali ya kuzungumza. Kwa hiyo Yanga wameamini na wameona sehemu pekee ya kupata haki yao ni CAS. Ndio maana mimi nikasema nawapongeza, lakini nawaomba wawe watulivu. Kama wameamini na kama wanaona sehemu pekee ya kupata haki yao CAS, basi wawe watulivu. Wawe tu watulivu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, taratibu zote zitakazofanyika kule CAS, majibu yatatoka. Na mimi kama mshabiki wao, kama mdau wao mkubwa, nawaombea washinde kwenye kesi.
Na unavyosema wewe watulivu, labda unaona viashiria vyovyote vya Yanga kutokuwa na hali ya utulivu?
Utulivu wanao, lakini si jambo baya ukiwa una afya alafu ukaomba afya zaidi. Ninachotaka kusema, mimi natambua ukubwa wa klabu na natambua watu wote wanaoihudumia Yanga mchango wao. Lakini Waswahili wanasema miluzi mingi humkimbiza mbwa. Ndio maana yangu nikasema wawe watulivu.
Sawa sawa.
Inawezekana kwa kiasi kikubwa ikawa Yanga wanadai haki yao, lakini sasa uwezi ukadai haki ikawa kila mtu unamtangazia unataka haki.
Si unaweka wazi kwamba tumeonewa hapa, haki lazima ipatikane.
Babu Ali, hakuna mtu yeyote asojua Kwamba Yanga kuna nyakati anaonewa na kuna nyakati ananufaika. Hakuna mtu asojua. Wala kuna mtu asojua kwamba Coastal Union wananyongwa kwenye taasisi. Hakuna. Na hakuna mtu yoyote mwenye akili atakayekuja kwenye media akasema kwamba Simba inufaiki na bodi ya ligi. Hakuna mtu kama huyo. Bahati mbaya sisi wazungumzaji tumekuwa kama vile mwamba ngoma.
Kila mtu avutia kwake.
Kila mtu anavutia kwake. Leo Coast haina wazungumzaji, watu waona Coast ni sawa tu wanaofanyiwa. Si mnaelewa? Lakini hata ukisikiliza mwenyewe maelezo ya viongozi wa ngazi ya juu kwenye taasisi ya bodi ya ligi, wanakuambia kuna nyakati tuliibeba sana Yanga, wanasema. Kuna nyakati tunaibeba sana Simba, wanasema. Wala wafichi. Na wafichi kwa sababu wanajua mimi kitendo cha kuwapa kwa kiasi kikubwa Yanga na Simba wamehusika. Hakuna mtu yote atakayekataa kwamba Yanga wamechangia kwa kiasi kikubwa Steve Mnguto kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi. Hakuna. Wala kuna mtu yote atakayekataa, atakayekuja hadharani atakayesema kwamba Simba haijachangia leo hii Steve Mnguto kuwa pale kwa mwenyekiti kama bodi ya ligi. Hakuna. Wote. Kwa kama wao wanaona hawana imani ya bodi ya ligi, kama wao wanaona hawana imani na shirikisho, mimi kwa mtazamo wangu niliwaomba wawe watulivu. Tumeshafika kasi. Kwa maana hiyo tusubiri na yatakayotokea kule kasi.
Dosa, kwa unavyoona wewe, Yanga Afrika wanaweza kupata haki yao kwa asilimia ngapi kwa yale ambayo mashauri wanayodai?
Mimi kasi sijawahi kuwafuatilia kikweli, na sijui tabia zao, lakini ni chombo kinachosimamia haki.
Okay.
Kama Yanga wana haki watapata haki yao.
Tunaona katika mitandao ya kijamii vile ambavyo vinavyoandikwa kwamba Yanga Afrika wanadai alama zao tatu na yani kiujumla ushindi na goli tatu, lakini pia wanataka kufahamu kwa nini mechi iliahirishwa. Hapa kuna wengine wanasema Yanga haina haki. Tumeona baadhi ya wachambuzi wasema Yanga haina haki kwa sababu mechi pia iliahirishwa. Wanadai vipi hizo alama tatu? Walienda wenyewe uwanjani, taratibu za mchezo hazikuwepo, yani kwamba wale maofisa wa mechi hawakuwepo. Yanga inadai vipi alama tatu?
Ya, ni kweli na ni vema kila mtu akaheshimiwa kwenye mawazo yake, ni vema sana. Lakini kuna mambo mengine hayahitajiki mawazo, yanahitajika sheria na kanuni. Na moja ya kanuni, ili upate alama tatu, uhakikishe moja, lazima uwe umefika uwanjani kama vile Yanga alivyofanya.
Mchezo lakini uliahirishwa
Sikiliza vizuri, nimezungumzia kwenye kupata alama tatu. Ili mtu apate alama tatu ni lazima timu ifike mojawapo ifike, au kama zikifika zote uwanjani mojawapo agomee kucheza.
uwanjani.
Lakini kuna mambo mengine, Bipo na JR Mtita, waambieni watu, ili upate alama tatu lazima makamisa wa mechi wawepo, lazima makamishina wawepo na mashabiki wawepo. Mashabiki sio lazima sana, wasije wakanania hapo, sio, umeelewa? Kwa hiyo mwamuzi awepo, kamisa wa mechi awepo, kamishina awepo, utapata alama tatu. Kama itakuwa vitu hivi havipo, ni ngumu kupata alama tatu. Lakini ukirudi hata pale tunapoamua kuikosoa bodi ya ligi, tuna haki ya kuikosoa, tuna haki ya kuisema, kwa sababu kuna mambo wanayofanya ni ya hovyo, ni madudu kwenye mpira wetu, na wao wenyewe wanajua, wanakuambia kabisa sisi tunatumia busara na hekima kuiendesha Yanga na Simba, lakini hawatumii busara na hekima kuiendesha Coastal Union na Namungo FC.
Hapo hapo Dosa, tukibaki kibao kinageuzwa na Yanga Afrika, wachambuzi wakifuata kanuni, kwa sababu mchezo uliahirishwa, lakini japokuwa wengine wanasema kwamba mchezo inabidi uahirishwe, kuna muda ambao unaweza ukaahirisha mchezo, sio karibuni mchezo unaenda kukaribia unaahirisha. Wanasema Yanga Afrika wamekiuka kanuni.
Ya bodi ya ligi kwamba mchezo umeahirishwa, wao wamepeleka timu, inabidi wapewe adhabu. Adhabu yake ni shilingi milioni 5 au pia kuweza kushuka daraja.
Mimi sio mbobezi sana kwenye swala ya kanuni, Babu Ali. Maswali yako yaweza akaenda kunipeleka kwenye eneo baya. Lakini sote ni mashuhuda. Bipo, JR, yote ni mashuhuda. Saa 8 kamili kama sio saa 7 taarifa kutoka bodi ya ligi ilitoka. Mechi tumeiahirisha. Au nyie hamkuona?
Tuliona.
Mliona? Na moja ambalo eneo Simba wanaegemea ni hili. Na mimi niseme kwa kinywa kabisa, mtu wa kwanza kugomea mechi alikuwa ni Simba Sport Club. Barua yake walituma saa 8 za usiku. Saa 4 asubuhi mwenyekiti wa bodi ya ligi anakuja anasema mechi ipo. Saa 7 ama saa 8 mchana bodi ya ligi inakuja na taarifa mechi imeahirishwa. Au mimi sikusoma vizuri?
Ndio iko hivyo. Bodi ya ligi kwamba ilikuwa sahihi muda wa kuahirisha mechi.
Mimi sijasoma sana hilo, lakini ninachosema kwamba mechi iliahirishwa kupitia bodi ya ligi. Mechi iliahirishwa kupitia bodi ya ligi. Na licha mechi ya kuahirishwa, lakini Yanga walikwenda uwanjani.
Hapo ndo mkakiuka kanuni wananchi. Yaani mkakiuka utaratibu wa bodi ya ligi, mmeidharau.
Kwa hiyo hapa tukubaliane sote kwamba Simba amehusika kwenye huu mgogoro, si ndio? Kwa kuwa Simba ndo alikuwa mtu wa kwanza kuandika barua kwamba mimi siendi uwanjani, si ndio? Bodi ya ligi wakatoa taarifa kwamba mechi imeahirishwa kweli.
Yes.
Yanga saa 8, saa 11 akapeleka timu. Kwa hiyo hawa wote kwa 90% mpaka 100 wote wamekiuka sheria na kanuni.
Wote wana.
Wote wana makosa.
Sawa Dosa, sasa tunarudi kwenye ile kauli ya mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mnguto akisema kwamba kuna muda busara itumike baada ya mambo kuwa mbali zaidi. Kwa unavyoona bodi ya ligi hivyo wanavyosema busara itumike, kuna muda ni kama labda wameanza kusalenda kwenye issue, kunyoosha mikono kwamba wataka sasa busara pia itumike kulimaliza hili jambo.
Bodi ya ligi haijawahi kutumia sheria wala kanuni kwa Simba na Yanga hata siku moja. Hata siku moja. Wala usijidanganye hilo.
Kwa Yanga anataka kuanza kutengeneza utaratibu wa kanuni itumike.
Inawezekana, lakini hamna hata siku moja.
Lakini
Na sio mimi. Ukilisikiza speech aliyoizungumzia Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF, mzee wangu Wallace Karia, amezungumza. Amesema mimi nimechoka kuwasaidia Yanga. Amesema nimechoka kuwasaidia Simba, nimechoka. Lakini ukimsikiza pia mwenyekiti wa bodi ya ligi amesema tukio hili ni dogo. Kuna tukio lilotokea 2021, kama tungetumia sheria na kanuni basi kuna mmoja angeshuka daraja. Amesema. Akasema hili ni dogo, lakini hili pia kama tungeamua kutumia sheria na kanuni, tukiamua basi kuna mmoja anashuka daraja. Amesema. Na hizo kauli zinathibitisha wazi kwamba bodi ya ligi pamoja na TFF wanashindwa kutumia sheria na kanuni kwa ajili ya Yanga na Simba. Lakini juzi pia kuna clip ina trend vizuri. Mzee wetu Ismail Aden Rage kipindi hicho alivyokuwa kiongozi kwenye mpira amezungumza pia. Amesema kama unahitaji kifo chako basi tumia sheria na kanuni kwa Yanga na Simba. Amesema kama unahitaji kifo chako tumia sheria na kanuni kwa Yanga na Simba.
Kwa hili swala Dosa, kwa tafsiri yako limalizwe kwa busara tu. Maana ukiangalia hapo upande wa Yanga Afrika wanataka kanuni ifuatwe, lakini pia tukirudi kwa Simba kwenda kufanya mazoezi wanasema utaratibu wao kuwepo. Sasa Simba nao wameanza kufuata utaratibu, walienda kufanya mazoezi, walianzisha wao utaratibu.
Mimi ushauri wangu, kila timu ina haki ya kushindikiza bodi ya ligi itumie kanuni na sheria. Kila timu. Kila timu. Yanga ana haki ya kushindikiza bodi ya ligi na TFF kwamba nao sasa tutabidi tutumie kanuni na sheria. Simba vile vile na timu nyingine 14 za ligi vile vile na nyingine zinazocheza mashindano ya chini hivyo hivyo zishindikize. Lakini hawa hawa Yanga na Simba Hawa Yanga na Simba wanapokuja kufanya vituko, wanapokuja kufanya kuvunja kanuni na bodi ya ligi, kanuni na sheria za mpira, wakiadhibiwa wasitishie watu maisha.
Kwa kama tumeamua tutumie kanuni tunyooke, sio inatokea hili watu wanaanza kutishiana,
Tunyooke. Watu wanaanza, oh sijui hivi, wewe tunakujua madhaifu yako, wewe sijui si mnashindikiza. Kesho na kesho kutwa likija likaangukia kwenu. Kesho na kesho kutwa mmeroga ndani ya uwanja. Kwa sababu kuna timu zina tabia hizo. Katikati ya uwanja wanawasha moto, wanaroga. Na kuna timu pia ipo moja wapo, ikifika uwanjani inaingia kinyume nyume. Kuna timu moja wapo ikifika uwanjani haitumii mlango sahihi, inatumia mlango ipo.
wengine waruka ukuta.
Wengine wanaruka ukuta, sipo hizo timu. Na waache.
Kwa hapo tukiamua kutumia kanuni.
La haula.
Sasa Dosa, kwenye hili sasa busara itumike ni ipi? Yanga apewe alama zake tatu, Simba lakini hatuweza kukubali kwenye hilo. Bodi ya ligi wakae na Simba wazungumze yamalize, Yanga apewe alama zake tatu, au ni kipi kifanyike? Na Yanga kucheza mchezo huu kashasema yeye hawezi kucheza. Kipi hapo ambacho Dosa unakiona? Maana mpaka sasa hivi watu wamekaa dilema kwenye njia panda.
Yanga wameshaamua kuondokana na hekima na busara. Wameshaamua. Na majawabu yanatuonyesha kitendo cha Yanga kwenda kasi ni kwamba wameonyesha dhahiri shairi kwamba tumechoka kutumia kanuni na nini, tumechoka kutumia hekima na busara. Sasa kutokana tunafanya usajili mkubwa, kutokana tuna viongozi waliokuwa na uweledi, tunataka kanuni na sheria zitumike. Sijui Simba anahitaji nini?
Kwa hiyo tuseme acha inyeshe tuone panapovuja.
Hilo ndo jibu. Ndio maana nikasema na nikawaomba baadhi ya wanayanga wawe watulivu. Haina haja tena kila mkoa tuweke maandamano. Haina haja kila mkoa wazee wajitokeze mbele kuzungumza, kwa sababu tumeshaamua hili swala kulipeleka kasi, basi tuliache. Sawa? Tumeshaamua hili swala kulipeleka kasi na tunaamini kasi ndio chombo kitakachotupa sisi haki. Basi tuache kasi, watoe majibu, na majibu atakayotoka tunaomba tuyaridhie, yawe ya kupewa alama tatu, yawe ya kurudishiwa, yawe ya mechi kurudiwa, tunaomba turidhie yote haya.
Sawa, Dosa, tumalizie kwenye hili, kwenye hilo sakata. Labda ikatokea bodi ya ligi ndio ikafahamika sawa iko na makosa. Nini wakifanya ili wao wawe safe zaidi? Simba ambaye sakata limeanzia kwake kugomea mechi, hivi sasa anaendelea mambo yake, ndio kwanza anajiandaa na mchezo wa kimataifa kama hawapo yani. Yaani issue anahangaika ni Yanga, Yanga Afrika na kasi na vitu kama hivyo. Bodi ya ligi imebainika labda wao wamefanya makosa. Nini wakifanya ili wawe safe zaidi kwenye hili?
Yaani Simba ameamua kutotoa sisi chambo. Unajua chambo eh? Yeye ameamua kutotoa sisi chambo. Ametekenya alafu kapiga hatua mbili nyuma, sio moja. Kakaa kimya kama vile hayupo. Lakini ikitokea pap, Yanga amepata haki yake kutoka kasi, haki ya ushindi. Sababu haki ziko za namna mbili. Kuna haki unaweza ukashindwa pia ni haki yako. Na kuna haki unaweza ukashinda pia ni haki yako. Lakini tunaizungumzia haki ya ushindi. Pap, Yanga ameshinda kasi. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba Yanga anastahili kupata alama tatu kupitia kasi. Ama kasi wataamua kwamba hatuwapi alama tatu, lakini mechi ifanyaje? Yote yanawezekana.
Au gharama za maandalizi ya
Lakini kama likitokea hilo kweli na limedhibitika kweli kwenye jambo hili, mwenye makosa ni TFF pamoja na bodi ya ligi. Mwenye makosa ni Simba Sport Club. Tunazungumzia kama basi tuna haki kama Watanzania, sio Yanga tu, kama Watanzania kuhakikisha tunashindikiza kwa kiasi kikubwa bodi ya ligi ifikie tamati, kwa sababu wanaonekana kwamba wameshindwa kusimamia mpira wetu, wameshindwa kuendesha mpira wetu, na ndio maana haki imeshindwa kupatikana. Bodi ya ligi imeenda kupatikana wapi? Kasi. Lakini vile vile Bipo pamoja na JR Mtita, kuna baadhi ya watu wanatumia hili sakata kama vile kuchochea ugomvi.
Vipi?
Kuna watu wanatumia ile sakata kujinufaisha wao, kuendesha maisha yao. Ni aibu.
Wakina nani tena?
Ni aibu. Niliwahi kumsikia mchambuzi mmoja anatoka taasisi kubwa ya media. Anasema ningelikuwa mimi kiongozi wa Yanga, basi timu isingekwenda uwanjani.
Kwamba yeye angekuwa kiongozi wa Yanga, Yanga isingeenda uwanjani ile siku ya dabi.
Kwanza tunamtambua yeye ni Yanga, hilo la kwanza. Na pia tunatambua kwamba anatamani uongozi ndani ya Yanga.
Unamficha kwenye kodi lakini hapo. Huyo mchambuzi.
Unajua kuna mambo mengine ya kusikitisha kabisa. Wewe unasema kama ungelikuwa wewe kiongozi wa Yanga, ungesema kwamba timu isipelekwe uwanjani, Yanga isicheze tena na Simba. Sasa unajiuliza, Yanga na Simba wasipocheza ama mmoja wapo akishuka daraja, wewe utakula wapi? Hakuna mtu anaoajiriwa Azam TV. Hakuna mtu anaoajiriwa Wasafi. Hakuna mtu anaoajiriwa Clouds ama EFM na vyombo vingine kwa ajili ya kwenda kuizungumzia Coast na Namungo. Hakuna, tuwe wa kweli.
Hapo ni Yanga na Simba.
Hakuna mtu hata mchambuzi mmoja ambaye itacheza Namungo na Ihefu atavaa vizuri kwenda kwenye chombo kwa ajili ya kwenda kuzungumza. Hakuna. Wote hawa wana shauku kubwa kuizungumzia Yanga na Simba. Hamna mwingine.
Kwa hapo busara endelee kutumika ili tuweze kuziona Yanga na Simba.
Mimi sitaki busara itumike. Mimi naungana na wana Yanga walioamua fikira zao, akili zao. Haki yetu tutaipata kasi.
Kwa Dosa, unawaambiaje watu kama hao, kama huyo mchambuzi ambaye
Aache. Kwa sababu wanachopelekea yeye ni kutafuta vita ya wenyewe kwa wenyewe. Na hakuna vita mbaya kama vita ya wenyewe kwa wenyewe. Ushawahi kusikia vita ya wakulima na wafugaji?
Inakuwa mbaya sana migogoro ya ardhi hiyo.
Ushawahi kuiona hiyo? Hiyo tangu tunapata uhuru mpaka leo ina vuguvugu. Tena kwa bahati nzuri, baada ya kuingia mama madarakani, amejitahidi sana kutatua haya mambo.
Sawa sawa.
Baada ya mama kuingia tu madarakani ndani ya miaka 4, sasa hivi tumepunguza kwa kiasi kubwa kusikia vita vya wafugaji na wakulima, kuuana kwa wafugaji kwa wakulima. Kwa hiyo kuna namna pia tuguse kidogo kumpongeza mtu huyu aliyokwenda kusababisha haya mambo kupotea.
Sawa sawa. Dosa, tumalize kwenye hili. Maendeleo ya soka, tunaona Black Stars wanaenda kuzindua uwanja wao tarehe 24, nadhani ni siku ya kesho, ambapo wamewaalika wananchi. Watu nasema japokuwa huko unajua maneno ya vijiweni, ndugu amealikana. Kwako wewe unaichukuliaje kama mdau wa soka ambao unapenda maendeleo ya soka?
Niwapongeze Singida Black Stars na niwapongeze watu wote waliohusiana na hiyo project. Wamefanya kazi kubwa sana. Sana. Nimemsikia Masanza, afisa habari wa Singida Black Stars, amemtaja Mohamed Dewji amehusika kwa namna moja ama nyingine.
Na huko vijiweni hapo watu wanakuongea.
Masanza amemtaja Mohamed Dewji kwamba amehusika kwa namna moja ama nyingine. Nimpongeze Masanza kwa kuweka wazi ukweli wao. Sababu kuna watu wanaamini fika inawezekana alohusika kwenye ule mradi mkubwa ni Mwigulu Nchemba, waziri wa mambo ya fedha. Na moja nikwambie, moja ya waziri ambaye tunatakiwa tujivunie naye basi ni waziri wa fedha. Utaniuliza kwa nini? Lakini nakwambia ni mtu ambaye amesimamia kwenye miradi mingi ya pesa. Mambo yanakwenda sawa sawa, pesa ipo mitaani. Pesa ipo.
Ipo.
Na uhuru wa kutumia pesa umepatikana. Kwa hiyo pia nimpongeze ndugu yangu Mwigulu kwa kuchagiza wana Singida kupata uwanja. Sisi Watanzania wa Dar es Salaam, nikimaanisha Yanga na Simba, mpaka leo tuna shauku ya kupata uwanja na hatujui tutapata lini.
Tuna uwanja wa Singida hadhi ya kitaifa na kimataifa.
Ndio maana nikasema nawapongeza Singida. Naona Singida wote mnaonisikia kupitia hivi vyombo vya Bipo na JR Mtita, kijana wenu anawapongeza. Tukitafuta timu ambazo zimeendelea nchini Tanzania, basi Singida tunaiweka. Dar es Salaam tunamchukua Azam, na Azam pia tunamshukuru sana.
Kwa sababu Azam ameleta mapinduzi makubwa. Ukitafuta timu ambayo imechagiza mapinduzi makubwa, basi ni Azam FC kupitia Azam yote. Moja, Azam amekwenda kuwafundisha wana Yanga na wana Simba kwamba sisi tuna uwezo kumiliki uwanja. Lakini wana Simba na wana Yanga wakaeka pamba masikioni. Wakasema tumieni nyinyi uwanja. Sisi tuna pesa, sisi tutakuja tutakodi tu. Mara mwisho wa siku Azam wanawafukuza watu.
Watu wameenda KMC sasa.
Yanga na Simba watakuwa wanatumia uwanja wa Azam. Wala usibabaike kusema kuna mtu kakimbilia KMC. Yanga alikuwa anatumia Azam Complex, Simba na pia alikuwa anatumia Azam Complex. Na wote wameteguliwa.
Ndio sasa hivi
Kwa hiyo Azam amechagiza kwa kiasi kikubwa sana Gwambina kuwa na uwanja wao. Azam amefanya mapinduzi makubwa sana kuhakikisha KMC wanakuwa na uwanja wao. Azam huyu huyu mapinduzi makubwa aliyofanya kwenye mpira wetu wa Tanzania, amekwenda kuhakikisha wana Ruangwa, wana wapi hao? Wazee wa mzee Majaliwa na Mungu.
Namungo kule.
Uwanja unaitwaje ule?
Majaliwa Stadium.
Majaliwa Stadium. Kuna watu pia wakasema, yule cha mbona anataja majina ya viongozi? Si ndio uwanja unaitwa Majaliwa? Lakini leo mapinduzi ya Azam yamekwenda kuwavutia wana Singida. Singida nao wameamua kuja na uwanja wao. Kwa hiyo mimi kama mdau wa mpira nchini Tanzania nawapongeza sana wana Singida.
Kwa hiyo viwanja hivyo vyote nyie Simba na Yanga mshtuki tu.
Tunashtuka kwa sababu
Maana umetaja viwanja vingi hapo.
maendeleo ya mtu anatakiwa kumuonea mtu wivu alioendelea. Yanga na nafasi ya kumuonea wivu Singida Black Stars kwa kuwa kumiliki uwanja wao. Na Singida na nafasi ya kumuonea wivu Yanga kwa kuwa na makombe.
Lakini kwenye viwanja hapo mnashindwa wapi sasa Simba na Yanga? Hivi vilabu vingine havina muda mrefu, mfano Azam FC, Singida Black Stars haina muda mrefu tena, imepita katika vipindi tofauti. Ilikuwa ilianza na Singida Big Stars nadhani, ikaja ikaondoka mpaka sasa hivi Singida Black Stars.
Tusubiri, tuna miaka mingi ya kuishi kwa baraka za Mungu.
Pengine tutashuhudia maarena makubwa kwa Simba na Yanga. Kama Singida wana kiwanja cha nyasi ambayo mashindano ya kimataifa na kitaifa, Simba na Yanga watashindwa kweli?
Simba na Yanga. Kwa hiyo swala la uwanja hawashindwi, hawajaamua watu.
Hajaamua.
Hawashindwi.
Kama kaweza Singida.
Hawashindwi. Kwa sababu fikiria, moja ya timu yenye wanachama wengi kwenye bara la Afrika, Yanga huwezi ukamtoa kwenye nafasi ya 4 ya 3. Huwezi ukamtoa. Moja ya timu yenye wafuasi wengi, Simba huwezi ukamtoa. Nimezungumza mambo mawili tofauti hapo.
Ndio.
Nimezungumza wanachama na wafuasi.
Wafuasi. Maana kwenye mitandao ya kijamii pia ni wafuasi.
Wafuasi
Simba ndio anaongoza kwa hapa Tanzania. Na hata barani Afrika.
au niangalie vizuri, ngoja niangalie. Maana kuna watu waweza kuambia wewe mbona anaipendelea Simba tu? Ngoja niangalie Simba na
Umezungumzia wanachama na wafuasi. Wanachama
ngoja basi niangalie wafuasi. Simba kwenye wafuasi wake wa Insta ana milioni 6.9.
watu wengi sana hao.
Ngoja nimwangalie Young Africans.
Yaani kuna vilabu vingi tu wamevizidi hao.
Ngoja basi, shida yako wewe JR na Bipo mna haraka. Yanga kwenye wafuasi wa Instagram wana wafuasi milioni 3.9. Yaani ni mara mbili ya Simba.
Au wafuasi.
Au wafuasi.
Ila kwenye wanachama
Wanachama Yanga na wanachama wengi. Na naamini kwenye wanachama klabu pekee kutoka Tanzania yenye wanachama wengi ni Yanga. Hilo halipingiki. Na ukiangalia kwenye bara zima la Afrika, Yanga anashika nafasi ya 4 ama ya 3 kama sikosei kwenye takwimu zangu. Na hili nitaenda kulifanya research.
nakumbuka aliongea nani Ibrahim.
Ibrahim Samuel alizungumza, mkurugenzi huyu. Yeah. Kwa maana hiyo ukipiga hesabu, twende tu kule kwenye huku kwenye Instagram. Simba wana milioni 6.9. Tufanye kila shabiki atoe 1000 1000. Bilioni ngapi hizo?
Hela nyingi sana wanajenga.
Wanajenga uwanja wajengi. Yanga na wafuasi milioni 3.9. Fanya tu 2000 2000. Wanajenga uwanja wajengi uwanja.
Kwa hiyo bado hawajaamua.
Sasa huko vijiweni bwana, wana Yanga mmekuwa mkitamba sana mkiwatania watani, wasema bwana mtani wewe uwanja huna, lakini tajiri kaenda kawekeza na yeye pale. Japokuwa uwanja wa Airtel Stadium, lakini kuna nguvu ya Mo Dewji pale.
Mimi naamini inawezekana hata JSM pia anahusika hapo.
Kwa watu wasichekane, hawajui
Hata mna kuchekana. Ndio maana mimi kila siku nasema hakuna jambo ambalo Simba anafanya Yanga hajafanya. Hata ukienda kwenye history, haya masuala ya kukimbia uwanjani, haya masuala ya kukimbia mtu kumkimbia mwenzake uwanjani sio juzi, tangu huko.
kweli.
Na kwenye hesabu kama sikosei, kwa nukuu za afisa habari wa Azam FC Babu Zaka amezungumza, sijui kama atakuwa na ukweli ama vipi.
Anasema nani kakimbia mara nyingi?
Yanga kakimbia mara nyingi.
Mimi kuna sehemu nimesoma Simba akimbia mara nyingi.
Ngoja niangalie. Simba kakimbia mara nyingi.
Kuna sehemu nimesoma.
Basi
Lakini wanasemaga kuna takwimu wanasema, niliona Mwanaspoti, wananukuu kutoka Mwanaspoti. Muda ambao mwingi ambao Simba akimbia uwanjani, basi kipindi hiko Yanga anachukua ubingwa. Yaani mechi goma goma.
na mwaka huu pia Yanga na asilimia kubwa kuchukua bingwa.
Bado dabi ndio itakuja kuamua.
Dabi itaamua. Of course itakuwa ni mchezo mzuri. Na mimi binafsi natamani uchezwe kwa maslahi ya mpira wetu wa Tanzania. Lakini so far tunawaheshimu Yanga, wana timu nzuri sana. Hilo hatuwezi tukaliondoa. Timu yao kukaa ndani ya miaka mitatu sio jambo dogo. Ina wachezaji waliokuwa quality. Ina technical staff ambao hivi sasa unaweza ukaizungumza kwenye bara la Afrika. Vile vile kwenye management yao Yanga wako vizuri kikweli. Lakini pia huwezi ukamsahau Simba. Surprise alotupa. Wachezaji 17.
Hamkutegemea akatafanya vizuri.
Mimi sikutegemea. Na maana kusema tukutegemea itakuwa unachanganya na baadhi ya watu wengine ambao tuna
Dosa, kuna vitu kutegemea lakini ndio vinatokea. Ulisema timu inayobadilisha imefanya usajili wachezaji wengi, tusipe asilimia kubwa, lakini pia ulimpa sana credit Mavambo ambaye sasa hivi hatumuoni.
analimpa pia credit Charles Ahoua kwa mata kwa MVP. Pia nilimpa. Lakini angalia surprise waliotupa. Mpaka sasa mfungaji bora wa ligi ni Charles Ahoua kama sikosei.
Magoli 12.
Magoli 12. Simuhesabu sana kwenye top scorer wa ligi. Lakini namuona kabisa anaweza akachomoza kwenye MVP wa ligi.
Top scorer kwa nini usimhesabu wakati ndo ana goli nyingi?
Kwa sababu hayupo kwenye nafasi halisi ya kufunga. Hayupo kwenye nafasi halisi ya kufunga. Sitoshangaa Prince Dube akawa MVP, akawa nani top scorer, au Clement Mzize akawa top scorer, kwa sababu wapo kwenye nafasi sahihi na wana wachezaji sahihi ambao always akili yao ipo kwa ajili ya kuwatengenezea watu nafasi wafunge.
Sasa.
Sawa. Kwa hiyo vitu kama hivyo vitatokea, ila kwangu mimi mtazamo wangu, hisia zangu ni mechi kuchezwa na natamani ichezwe, kwa sababu inapochezwa dabi ndo mimi naye tunakuja tutakutana, ndo inapochezwa dabi ndo Watanzania waliokuwa nchi mbalimbali wanafurahia maisha.
Sasa.
Wanafurahia maisha. Kwa hiyo tumezungumza sana ndugu zangu wa Bipo TV na JR Mtita, na vile vile kama unavyofahamu tupo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tusikuchoshe mapema bwana Dosa.
Ni kweli. Ni kweli. Kwa hiyo niwashukuru kwa namna moja ama nyingine. Mwenyezi Mungu akitupa uhai, akitupa nguvu, tutakuwa na uwanda wa kuzungumza, tutakuwa na nafasi ya kuzungumza.
Inshallah.
Kwa hiyo hivi sasa niwashukuru
Tutakuja kuzungumzia kuhusiana na timu ya taifa sasa.
National Team.
Maana jana kuna mtu bwana amenipigia simu kutoka Marekani anasema mnazungumzia sana vilabu, mnasahau timu yetu ya taifa.
Timu ya taifa inacheza tarehe 26.
Sita, tutakuja kuizungumzia.
Ya, inshallah. Kesho Jumatatu, watu wote mliokuwa nje ya nchi, mashabiki zetu, wadau wetu, tunazungumza kwa maslahi ya mpira wa Tanzania. Lakini tunawaahidi kuanzia kesho Jumatatu tukipata uhai wa Mwenyezi Mungu tutazungumza masala ya national team. Na mimi nimuombe afisa habari wa TFF Ndimbo, rafiki yangu sana, atubusti kwenye hizi ajenda, atubusti,
Clifford Mariondini. Bosi vipi?
hatoki azungumze zungumze. Unajua anatubusti vipi? Anyi watu wa Simba akili zenu ziko mbali sana. Azungumze kuhusiana na timu ya taifa.
Akiendelea kukaa kimya, vijana wanaendelea kukosa uzalendo. Vijana akili yao, mawazo yao, fikra zao zipo kwa Yanga na Simba.
Na jana nimeona kupitia Instagram timu ya taifa ilivyowasili. Mimi nina kawaida, mimi ni msoma comment mzuri sana. Kuna watu wanaanza kusema bora timu yenyewe iende ikakandwe ili haya mambo haya huku ambayo ya kusifiana sifiana yapungue.
Huku kwa Yanga na Simba
Mtu kama wewe Mtanzania unamwambia neno gani?
wanakosa uzalendo kwa sababu wenye mpira wao hawaonyeshi uzalendo na timu ya taifa. Wenye mpira wao akili zao wamezipeleka kwa Yanga na Simba. Utapataje uzalendo? Ukimsikiliza kiongozi wa mpira anakuambia Yanga na Simba tumewalea tunavyotaka. Lakini niwaombe wa Tanzania na pia niwaombe wazungumzaji wote, kuanzia kesho tukipata uhai, mambo ya Yanga na Simba tuyasimamishe. Tunakwenda kucheza mchezo muhimu. Hatuje kushuhudia timu yetu si ikicheza World Cup, eh?
Timu kubwa sana.
Sijui iko zamani. Kampeni inaanza tarehe 26 dhidi ya Morocco. Na moja ya timu ngumu kwenye bara la Afrika, Morocco.
Na hawa sio wageni, si kucheza, tumecheza nao mara nyingi sana miaka hivi karibuni.
Na moja ya timu yenye mafanikio kwenye kombe la dunia ngazi ya kitaifa kwenye bara la Afrika, Morocco. Tunakwenda kucheza nao. Goalkeeper Aishi Manula hajaitwa. Goalkeeper yupo Ali Salimu. Namba 4, namba 5 yupo Dickson Job na Ibrahim Bacca. Yupo pembeni Zimbwe. Yupo pembeni Kapombe. Kapombe kaitwa kuitwa. Yupo. Lakini katikati kuna binadamu mmoja Novatus Dismas yupo. Kuna kiungo mwingine, viungo wawili kutokea nyumbani Zanzibar. Finest yupo. Mudasiri haya basi yupo. Na hawa wote si wapo Yanga na Simba? Tuamieni huku. Wallace Karia, mzee wetu Mguto, hivi sasa usijibu swali lolote kuhusiana na Yanga na Simba.
Tumalize swala la timu ya taifa.
Usijibu comment yoyote, hata mwandishi akupe swali gani la mchongo, usiwajibu. Tuhamishie ajenda jamani, atakizungumzia national team kuna zawadi. Aseme mimi nitashika bendera nitatembea nayo.
Mimi ikitangazwa nitakufuata mapema sana.
Hata bila kutangazwa, njoo kesho tuonane. Tuzungumze national team shehe. Yanga na Simba tangu msimu unaanza mpaka hivi sasa. Mpaka wenyewe wanakimbia uwanja. Uwanja wenyewe wamepewa bure. Ficheni mambo yenu.
Mimi nikushukuru sana Dosa wala.
Asante sana ndugu yangu. Asante sana.